Jeshi la polisi mkoani Dodoma limewakamata wahamiaji haramu wapatao 64 raia wa Ethiopia waliokuwa wanatoka mpaka wa Holili Kenya na kuelekea South Africa kwa kupitia mkoani Dodoma. Kamanda wa polisi mkoani humo Bwana Gilles Muroto amesema kuwa gari lililokamatwa na wahamiaji haramu ni Fuso Mitsubishi lenye namba T 756 BMY lililokuwa likiendeshwa na madereva wawili Aloyce Mvungi mwenye miaka 34 mkazi wa Pasua Moshi Kilimanjaro akisaidiwa na Emmanuel Samuel Sambala mwenye miaka 39 mkazi wa Majengo Moshi. Aidha, Kamanda Muroto amesema kuwa njia waliotumia ni kubeba maboksi ya maji aina ya Sekwa kwa ajili ya kuwaficha wahamiaji hao ili wasiweze kubainika kwa urahisi.
Tuliweka mtego pale kwenye kituo cha kizuizi pale Chenene. Tuliwaarifu askari wetu wakishirikiana na mkuu wa upelelezi wa mkoa, ambao wakifika pale waliweka kizuizi wakapekua. Mnaona mbinu zilizotumika katika kuficha wahalifu wahamiaji haramu hawa. Waliweka maboksi kusudi gari likikaguliwa lionekana limebeba maji, lakini ukweli kwamba wale wahamiaji haramu walikuwa wamefichwa kwa nyuma. Wahamiaji hawa na wazungumzia wako idadi yao 64 pamoja na wanaowasafirisha wawili.
Pia madereva wa gari hilo wamekamatwa na kiasi cha fedha shilingi 5,487,500 kwa ajili ya kutoa rushwa njiani wanapotiliwa mashaka.
Katika tukio hili bado tumewakuta hawa wasafirishaji, tumewakuta na kiasi cha pesa 5,487,500 ambazo walikuwa nazo, pengine za kuweza kuzitumia kwa njia yoyote ile, kama kuhonga au vyovyote vile. Lakini mnaona maji haya yangeweza yanatumika kama kizuio cha kutoona wahamiaji haramu humo ndani, lakini pia kingeweza yakatumika kwa ajili yao kwa kunywa. Fedha nazozungumzia hapa ni 5,487,500. Hizi zilikuwa na ziko mikononi.
Hata hivyo, Kamanda Muroto ametoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma kuwa hakuna mhalifu atakayefanya uhalifu akiwa Dodoma au akiwa sehemu nyingine na kupitia Dodoma kama njia ya kujificha au kupitisha uhalifu hawatakuwa salama, na kusema kuwa operesheni dhidi ya uhalifu ni endelevu.
Wito wangu kwa Watanzania na hasa wakazi wa Dodoma, uhamiaji haramu sasa ni tatizo gumu, ni sugu na ni baya, inaelekea kuwa ni baya katika sura ya dunia. Kwa hiyo waonapo taarifa za wahalifu wa aina hii wanaotumika kubeba wahamiaji haramu, watupe taarifa ili tuweze kuzuia uhalifu wa aina hii.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.